Ni kitu kikubwa sana kwamba Mtanzania anakaa chini anaanzisha kitu ambacho kinakuja kupokewa na dunia nzima. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Malugu, hongera sana tena sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini vile vile ni muungwana sana. Unajua mtu ambaye ameanzisha kitu angejiita president, director general, majina mazito mazito. Lakini yeye amejipa nafasi kama watatu hivi wanne katika uongozi wa Miss Journalism World kama tu mkurugenzi wa matukio. Huu ni uungwana wa hali ya juu sana. Na uungwana huu ndio tukaifanya pengine Miss Journalism World kupiga hatua kubwa sana. Ndugu zangu, mmeingia katika tasnia ya ulimbwende. Hii tasnia tuliipokea, lakini hapo katikati ikavurugika sana, ikawafanya hata wazazi wasiwe na raha na tasnia hii, ikaonekana kama ni uhuni tu, ni kupoteza muda. Lakini bahati mbaya vile vile uongozi wa tasnia ya ulimbwende nao uliingia katika biashara ya kihuni. Nasikia Musoma imefanyika, zawadi hazijatolewa, mtu ameingia mitini, au aliyeshinda hakufaa kabisa kushinda, ila ni mtoto sijui wa mkuu wa kitu fulani. Sasa vitu kama hivyo vinavuruga sana image, picha ya tasnia machoni mwa wananchi. Ndio maana mimi nilipoingia nikasema hapana, hatuwezi kuendelea hivi. Nikafutilia mbali haya mashindano mpaka pale tutakapojipanga upya. Lakini naomba niwahakikishie nyie ambao mpo sasa, ni nyie ambao serikali imeona ni wasafi, mmejipanga vizuri na mtaipeleka tasnia hii ya ulimbwende kwenye ngazi nyingine ya mafanikio. Juzi tumekuwa na Miss Tanzania, imefanyika vizuri tu na tumefuatwa Dodoma na mshindi wa Miss Tanzania. Kwa mara ya kwanza serikali imeanza kuona kwamba hii ni tasnia ambayo inaweza kubeba jina la nchi, mradi tunamkabidhi mtu bendera ya taifa, hatuwezi kukaa mbali serikali. Na safari hii mashindano ya Miss World yanafanyikia London. Kwa hiyo hata waziri mkuu akaweza kukaa na Miss Tanzania na kumkaribisha ofisini kwake na kuruhusu apige picha nzuri kwenye vilima vya Dodoma, ambapo kwa kweli picha zipigwe, lakini zimepigwa safari hii kwa sababu ya Miss Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha serikali imeanza kuyachukulia mashindano haya kwa uzito wake. Na upande wa pili tumefarijika sana kwa Miss Journalism, hamjawahi kutuangusha. Hamjawahi kutuangusha. Tunategemea, tulikuwa tunasubiri kwa hamu mwaka huu, lakini kumbe mmeahirisha mpaka mwaka kesho, sio vibaya. Kwa sababu sisi tulikuwa tunategemea mwaka huu atakayeteuliwa achaguliwa kwa Miss Journalism World tutampokea vile vile Dodoma, tutamtambulisha bungeni na vile vile kushika mkono wa spika kama alivyofanya mwenzake. Ni balozi wa Tanzania. Tanzania tunajulikana nchi duniani kote kwa sifa kadhaa nyingi. Ndio nyumbani kwa Tanzanite, ndio nyumbani kwa Kiswahili, ndio nyumbani kwa mlima Kilimanjaro na vitu vingine. Lakini sasa hivi kitu ambacho kimekuja juu sana ni lugha ya Kiswahili. Mimi na uhakika Miss Journalism World nayo ina kanuni kama za Miss World, ambapo mtu anaruhusiwa kuongea lugha ya kwenu mradi inatambulika. Sioni sababu leo hii lugha ya Kiswahili ambayo leo hii ni lugha ya kufanyia kazi katika Umoja wa Afrika, lugha ambayo ni ya kufanyia kazi katika SADC, nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, ni lugha ambayo imekubalika kuwa lugha ya kutumika ndani ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hatuoni sababu Kijana wa Kitanzania amebeba bendera ya Tanzania, anaingia kwenye shida ya kukariri Kiingereza, maana kukariri kule ya ukimtingisha kidogo anaanza upya kama kaseti. Ni kuwasumbua tu watoto waongee kwa Kiswahili tena kwa kujiamini sana. Kwa nini Wachina wanashinda? Kwa nini Wahindi wanashinda? Kwa nini wa Polish wanashinda? Wanaongea lugha zao. Sio pale, sio lugha pale, ni maudhui, ni hoja unavyozijibu. Kama umejibu pombe lakini Kiingereza sijui umeweka cha Kimarekani, aise ni pombe tu. Lakini ukijibu kwa lugha yako kitu ambacho kinaeleweka, unapata alama zako. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mabinti zetu wanaoingia katika tasnia hii wasione aibu kuongea lugha yao. Lugha ya Kiswahili ni lugha ya kimataifa sasa, na lugha ambayo inawafanya wajieleze bila kuwa na kigugumizi. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonyesha njia. Mikutano yote ya kimataifa ataongea Kiswahili. Wakija wageni hapa ataongea Kiswahili. Hiyo kwa kweli ndio fahari ya Tanzania. Kwa sababu kwa nini sasa rais wa China anakuja hapa anaongea Kichina, tunatafsiriwa sisi kwa Kiingereza, wakati Kiingereza sio lugha yetu, na Kichina na yeye anaongea Kichina sio kwamba hajui Kiingereza. Ni ufahari wa nchi. Kwa sababu akikosea unasikia anaongea Kichina kuambia Mungu sikusema hivyo. Anajua. Na rais wetu anaongea Kiswahili huko anajua Kiingereza. Wewe ukitafsiri vibaya anakuangalia tu kama umeenda mbali vibaya vibaya. Lakini yote ni fahari ya utaifa.
Naitwa Samuel Malugu, ni mkurugenzi wa matukio wa Miss Journalism World. Shindano hili lilianzishwa mwaka 2018, mwaka jana, na ilishirikisha baadhi ya nchi nyingi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa mara ya kwanza ilifanyika tarehe 15 Disemba 2018 na mshindi wa Miss Journalism World alitoka nchi ya Ukraine ambaye anaitwa Nina Yevchenko. Shindano hili lilianzishwa ilikuwa na maana ya kuhamasisha ama kutangaza utalii na vivutio mbalimbali vya Tanzania ama nchi yoyote ambayo itaweza kupata nafasi ya kuandaa. Leo tulikuwa tumepokea ugeni ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ambaye alikuja katika ofisi yetu kwa nia ya kuzindua rasmi ofisi hii, ambapo tunatarajia kwa mwakani kuweza kuandaa shindano lingine, na tunatarajia kuwakaribisha watu mbalimbali, wadau, kampuni na wadau wote waweza kushiriki kwenye maandalizi.